Kwa baada ya kufuta sasa, nimefuta fresh. Watu wanataka nimekuja kuingia mtandaoni baba, vitu hivi. Unajua?
Imeitika.
Ehe, vitu hivi. Watu wanataka ngoma, biti sina, nikaenda kwa DJ nikachapa biti, nikaenda kule nikarekodi. Ona sasa nimerekodi mzigo nishautia fresh. Nimekaa. Katika siku mbili zile zile ambazo nilizofuta biti, kuna rafiki yangu ambaye alikuja kwamba nimrushie ngoma, yani nimrushie nyimbo za kusikiliza, si unajua? Bahati nzuri ikawa na biti ya Kilio ipo, yani nilishamtumia.
Okay. Ni library au?
Hamna.
Okay, hivi
kwenye simu tu hivi, senda ni fresh. Kwa nishamtumia yule jamaa. Basi fresh. Ndio tukawa tumekaa, ngoma ndio hivyo, wengi sana wanasema ngoma irudiwe, biti sina, nafanyaje, jao jao. Kipindi nimekuja huku sasa, yani nimefika huku fresh na gani vipi, yule mwanangu kanicheki, oya, maana mimi nilikuwa namlalamikia, oya biti vipi? Mwanangu mimi haujanushia, sijui hivi. Akanicheki, oya biti mimi nalo nimelisikia kwenye simu yangu, kwa hiyo inakuwaje? Mimi nikamwambia force nitumie chako. Akanitumia, nikalisikiliza, ndo mzigo ule ule. Kwa hiyo nikachukua beat nikaenda kurekodi ngoma, nimerekodi verse yangu moja na msanii nini na gani vipi.
Kwa hiyo hiyo beat ambayo ulirekodia sasa hivi ndio beat yenyewe ambayo ilikusudiwa kwamba ifanyie Kilio.
Ndo OG ya Kilio, yani OG ya Kilio.
Umesha taarifu mashabiki zako kwamba bana mnisamee lakini OG inakuja hii Kilio?
Kwanza ndo hapa.
Okay.
Yeah, kwanza ndo hapa nawaambia sana mashabiki zangu. Ile ni changamoto ya kazi. Hata mimi sikupenda kwamba iwe hivyo, si unajua. Kwa hiyo mashabiki zangu mnisamee, ni changamoto ya kazi, ila mzigo ndo unakuja sasa. Yaani Kilio yenyewe ndo inafika OG. Yeah.
Nilitamani kusikia hata kidogo au
Kusikia wewe tu, kusikia mbona unasikia?
Yaani hapo ulipo unaweza ukashuka.
Kuimba fresh tu.
Hapo ulipo unaweza ukashuka.
Kawaida. Sana.
Tujaribu.
Fresh. Kilio mama mama, kilio wana wana, mama. Mama mama. Mama, ashumu umefika tamati, mwili umetengana na nafsi, moyo weka wasiwasi, Mungu Baba utamweleza nini? Halafu uko mbele zaki, una ndugu wala rafiki, Mungu Baba morara zaki, tusamehe saba mara sabini, wanadamu mtasema nini? Huzuni huzuni, kilio giza tele, upo kaburini, huzuni huzuni, uwe kwa Mola wako utasema nini? Huzuni huzuni, ndo imefika mwisho, aupo tena duniani. Huzuni huzuni, maana kuna wenetu wameondoka, kuna wenetu wamekufa, leo tunawakumbuka, mtani pata shikamana inauma. Huzuni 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 huzuni, kilio, huzuni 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 huzuni, picha lina zasi binadamu, tutajibu nini kwa Maulana? Mungu atuongoze karima, ikifika siku ya Kiyama. Maana najiuliza mengi kuhusu dunia, sijui wapi tunaelekea, maana dunia ni sehemu ya njia, binadamu tunaipitia. Kuna wenetu wameondoka, kuna wenetu wamekufa, leo tunakumbuka, mtani pata shi mwana inauma. Huzuni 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 huzuni, kilio, huzuni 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 huzuni, kilio, mama mama, kilio wana wana,
Kilio. Nilikuuliza pale mwanzo kwamba idea ya hii ngoma,
Yeah.
yani source yake ya idea ya hii ngoma ilikuwa nini? Yaani kwamba yani ilikuwaje, yani ulifiwa ukapata huzuni, yani ilikuwaje? Sasa hapa mimi nikae nifikishe haya mawaidha kwa wanadamu ambao hawasikilizi mawaidha, hawasikilizi kasida, hawasikilizi chochote, wanasikiliza singeli. Kwa hiyo niwafikishie ujumbe kupitia huko huko kwenye singeli.
Hamna, mimi sikufiwa. Na kama kufiwa sijui nini mwanzoni ni mambo tu ya Mambo tu ya kawaida.
Ya kawaida.
Ila sikufanya ngoma hii kwa sababu kuna watu ambao wamekufa nyuma yangu. Yaani mimi kazi hii imenijia tu idea, nikaamua tu nifanye. Na sikujua kwamba inaweza ikatembea kama ilivyotembea.
Ambavyo imetembea.
Nashukuru sana mashabiki zangu. Nimefanya clip nikawa na nimeifanya, nimekaa siku chache nimekuja kuangalia clip imetembea. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba nimefanya kitu kwa sababu mtu fulani nyuma amefariki au vipi, hamna. Nimekaa tu chini, nimetuliza akili, nikajua kwamba nikifanya kitu hiki kinaweza kikanisaidia au kisinisaidie, ila nikifanye kwa sababu mimi sinafanya. Kwa hiyo nikafanya, ndio hivyo.
Kwenye familia uliotoka wewe ni mtoto wa ngapi?
Familia niliyotoka, kwa baba ni mtoto wa kwanza. Ya, kwa baba ni mtoto wa kwanza, kwa mama ni mtoto wa tatu. Yeah.
Na wote mpo Mtwara?
Wote tupo kule Mtwara.
Kwa hiyo kwa huku Dar?
Huku Dar hamna.
Au umekuja wewe mwenyewe tu sasa ndo naenda Dar, naenda kuanza kutafuta maisha Dar?
Ya. Huku Dar nimekuja kwa mazingira simu za watu, si unajua. Mdogo wangu njoo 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 komaa hapo ndio tutapata chochote kitu, unajua. Na nimeangalia wengi sana mwanzoni pale walikuwa wananiDM, kwani hauna jamaa yako town? Huenda force kwa sababu kuna vitu vingine rahisi kidogo vinaweza
Ukiwa town, ukiwa jirani.
Vinaweza vikakubless wewe ukawa kidogo na wewe ni mtu. Kwa hiyo chomoka huko chimbo, njoo huku tuangalie, yani tupige game, unaelewa. Mimi nikaona haina noma, mimi nikachomoka kule chimbo nikafika hapa. Ndo kama hivyo napata bahati ya kuja maredio kama hivi fresh. Yeah.
Maombi yako ni yapi kwa wale wasanii ambao waliokuwa juu, walioanza kutoka kabla ya wewe hata, yani ambao walishatoka tangu wewe ukiwa unawasikia na ukawa unawasikiliza na pia wanatamani uwe zaidi ya wao?
Mimi ni maombi yangu ambayo napenda kuambia. Cha kwanza naomba sana support yao, kwa sababu mimi ni msanii mdogo. Mdogo na nitabaki kuwa mdogo kwa wao kwa sasa hivi. Ila Mungu akinijalia naweza nikawa mkubwa kama wao. Asipotaka Mungu ndo basi mimi nitakuwa hivi hivi. Ila naomba kwa wasanii wakubwa ambao mimi wananiangalia na wanajua kwamba dogo ana kitu, tukimsaidia anaweza kafika sehemu fulani na tunaweza tukafaidika kupitia yeye. Mimi naomba sana msaada wao.
Kuna nyingine ambazo wewe unaona zitakuwa ni kali zaidi ya hii, ama hii ndio baada ya hii sasa inabidi ukatulie kwanza, ulale wote ndo uanze kutafuta kingine kizito?
Hamna. Ngoma zipo, ngoma zipo, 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 zipo sana. Kila kitu anapanga Mungu.
Yes.
Mimi nasema kwamba ngoma zipo kali, unajua, nikatoa watu wasizipokee. Ngoma zipo mbaya, nikatoa watu wakaipokea.
Watu wakazipokea.
Kwa hiyo kuzipokea, kuto kuzipokea, yote sio mimi, yote ni Mungu. Ila mimi mwenyewe nasema ngoma zipo kali na zinakuja. Yeah.
Kuna mtu ndo ambaye amekurupu tu hata ameingia leo mtandaoni na akakukuta hapo wewe unazungumza, lakini bado hafahamu hata anakupata vipi. Anakupataje kwenye mitandao?
Kwenye mitandao napatikana kwa majina Tiger Msafi. Yaani ukiingia TikTok Tiger Msafi, Instagram Tiger Msafi, YouTube pia Tiger Msafi. Natumia hivyo. Kwenye mawasiliano ya kawaida kwenye namba zifuatazo: 0699096764. 0699096764.
Awali nililiacha jina, sasa turudi kwenye jina. Lina maana gani?
Tiger
Naona kama vile ushaanza kujichukulia mnyama hivi.
Tiger Msafi mimi sio mnyama. Tiger Msafi ni jina ambalo nimepewa. Kuna rafiki yangu tu masiala masiala, kipindi naimba tulienda huko shule mashuleni huko, unajua. Kwa hiyo kukaa na shughuli shughuli fulani hivi kuimba imba nini, si unajua shuleni, si unajua. Kwa katika namna gani vipi ya kufanya kweli nikawa jina langu Abdul Wahabi, msanii Abdul Wahabi, na mwingine nao si unajua jao.
Tutashindwa kuliita.
Msanii Abdul Wahabi da jao, si unajua. Kwa hiyo mwanangu nilikuwa naona Tiger Msafi, nikawa nakataa Tiger Msafi.
Nikawa na wewe kwani vipi jina hilo? Vipi vipi? Sasa tunajua kitu kikataa watu ndo yani wanakuwa yani ukikasirika watu ndo wanapenda yani. Kwa hiyo wakakaza wakakaza wakakaza, nikawa tu basi natumia Tiger Msafi mpaka nimekuja kudondoka shule, mimi nikatembea nikatumia Tiger Msafi. Ngoma yangu ya kwanza nirekodi Tiger Msafi, zilizofuata zote Tiger Msafi mpaka sasa hivi hivyo tu. Siwezi nikasema
Lakini Tiger si mnyama?
Tiger ni
Sasa mbona unakataa kwamba hujajichagulia mnyama? Yaani ushajichagulia mnyama. Unaona sasa hivi kuna wasanii ambao ni wakubwa tu hadi leo wanao pia wanaomba company kutoka kwa mashabiki. Jamani, mnitafutie jina, mnitafutie jina, akiwemo hata Mbosso pia juzi tu hapa ameomba mashabiki wamtafutie jina.
Yeah.
Japokuwa naye pia kuna baadhi ya mashabiki wakampendekeza awe Farukan baada ya Mbosso Khan. Sasa wewe tayari mapema umeshajichukulia jina la mnyama na ufikiri kumbadilisha mnyama akawa mnyama mwingine?
Mimi nafikiria kubadilisha ila sio kwa sasa, kwa sababu sasa hivi wengi sana mimi wananijua kwa Tiger Msafi, ila nikiwa star naweza nikabadilisha jina nikatoka kwenye unyama nikaja kwenye utu.
Tumeona Diamond juzi naye ametambulisha majina yake mengine mapya, ametaja majina mengi kweli. Kwa hiyo na wewe sasa kipi ambacho unafikiria kinaweza kikakupelekea kubadilisha jina? Yaani uko baadaye ukiwa star?
Hamna, siwezi nikasema kwamba kipo ambacho kinaweza yani kafanya mimi niwe nabadilisha jina ni. Ila mimi tu.